Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Wale ambao tumesikilizana kwenye redio na wale ambao hatukusikilizana, lakini kuna wengine la sasa ndo mara yenu ya kwanza kunisikiliza. Somo letu linaitwa funguo saba za kufungua milango na malango. Funguo saba za kufungua milango na malango. Wiki iliyopita tulijifunza ufunguo wa kwanza unaosema usizike maono yako, usizike ndoto yako. Nimefundisha hilo somo na leo tunaingia ufunguo wa pili unaitwa jenga madhabahu. Chukua kitabu hicho. Leo naendelea ukurasa wa 5, sehemu ya kwanza ya kujenga madhabahu. Jana miongoni mwa watu ambao tumewaombea na Mungu akawasaidia wakafunguliwa kwa sehemu, huyu kijana alikuwa anapiga kelele, anaongea Kisukuma kweli kweli, lakini kwa sababu hatukuwa na muda wa kufasiriwa, lakini mizimu ya babu zake na bibi zake walikuwa wanapiga kelele kwamba huyu ameua simba wao na amevunja mikuki yao, kwa hiyo hataoa.
Ulingosha wambasule buti wakwiyebela. Unyanda kwenu yukesha kusaba.
Katika jina la Yesu, inua mikono yako, endelea kupiga mizimu ya ukoo wako, endelea kupiga mizimu ya babu zako. Kwa tukaa tunapambana, yeye anapiga Kisukuma, sisi tunapiga Kiswahili, lakini mwisho wa Sukuma walituelewa na anakwenda kufunguliwa na kuoa, ataoa. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kijana huyu ameshikiliwa, ina maana kwao kuna simba, kwao kuna mikuki ya uganga, lakini kwetu kuna simba wa kabila la Yuda, wa shina la Daudi, ambaye ni mponyaji na anakwenda kuponya. Wamejiapiza na sisi tumeapa kwamba lazima kieleweke by power, by force. Nenda kakae kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu wanatembea madhabahu zinawasumbua, lakini Bwana yeye anafungua. Sema amina yenye nguvu kwa Yesu Kristo. Twende kitabu kile sasa cha Waamuzi sura ya 6. Leo ninafundisha jinsi ya kubomoa madhabahu na kujenga madhabahu. Jinsi ya kujenga madhabahu na kubomoa madhabahu. Twende Waamuzi sura ya 6, ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 27. Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 27. Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani, wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki, na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga marago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza. Wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zozote, kondoo wala ng'ombe wala punda, kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi wao, na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu. Nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Israeli alitwezwa sana kwa sababu ya Midiani, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Wamidiani, Bwana akamtuma nabii aende kwa wana wa Israeli, naye akawaambia, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niliwaleta nyinyi mkwe kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa, nami niliwaokoa na mikono ya Misri na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea, nami niliwafukuza watoke mbele zenu, nami naliwapa nchi yao. Kisha naliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiiche miungu ya Waamori ambao mwaketi katikati yao. Lakini hamkutii sauti yangu. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra uliokuwa mali ya Yoashi Mwabiezeri. Mwanaye Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Midiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yametupata? Yako wapi matendo makuu? Yako wapi matendo yake ya ajabu aliyotuhadisia baba zetu, wakisema, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa na ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, nenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mikono ya Midiani. Je, si mimi niliyekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini katika Manase, nami ndiye niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu, katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nao utawapiga Midiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele ya macho yako, basi sasa unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe uliyesema nami. Tafadhali usiondoke hapa hata nikujirie, nikatoe zawadi, nikatoe sadaka yangu na kuiweka mbele yako. Akasema, nitakungoja hata utakaporudi. Basi Gideoni akaingia ndani, akaandaa mwana mbuzi na mikate isiyotiwa chachu na efa ya unga, akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika nyungu, akamleta hapo nje chini ya mwaroni, akampa. Naye malaika wa Mungu akamwambia, itwae nyama na mikate isiyotiwa chachu, iweke juu ya mwamba huu, ukamwage juu mchuzi. Akafanya hivyo. Ndipo malaika wa Bwana akanyosha nje ya fimbo ile iliyokuwa nayo mkononi, akaigusa ile nyama na ile mikate, moto kutoka mwambani ukaiteketeza ile nyama na mikate, na malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake. Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu, he Bwana Mungu, kwa kuwa nimemuona Bwana na uso uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom. Hata leo iko huko katika Ofra Mwabiezeri. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe, ukaiangushe, ukaibomoe, ukaiangushe, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukakatekate na Ashera iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake. Ukamtoa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Ndipo Gideoni akatwaa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda hayo wakati wa usiku. Inua mikono yako juu juu kabisa. Baba, mikono hii imeinuliwa. We Baba ndiye Mungu stahilie kuabudiwa. Tazama Gideoni mtumishi wako, ulipoonekana kwake ulimpa maagizo ya kujengea madhabahu na ukampa maagizo ya kubomoa madhabahu. Wako watu Baba mahali hapa walioshikiliwa na madhabahu za miungu, walioshikiliwa na madhabahu za waganga, walioshikiliwa na madhabahu za wachawi. Leo ninawaleta mbele zako. Kila aliyeshikiliwa na madhabahu ya mababu na mabibi, leo naikatilia mbali hiyo madhabahu. Baba, mbele zako kila mmoja wetu kamwinue. Tumekuja kwako, e mwamba wa ajabu. Wewe ndiye Mungu usiyeshindwa. Uonekane Baba ukiinua, uonekane Baba ukiponya, uonekane Baba ukiinua kila mmoja anayetaka kuinuliwa. Yoyote aliyefungwa katika madhabahu za wachawi, leo ninakatilia mbali hizo madhabahu, hazitakuwa juu yako wala juu ya watoto wako. Nami nageuza uteka waliokuteka, natangaza uhuru wako tangu sasa katika jina la Yesu. Wote tuseme amen ya kueleweka.
Ndugu zangu nisikilize. Tumesoma kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Kinaeleza habari za mtu mmoja wa Mungu anaitwa Gideon. Inaeleza habari za wana wa Israeli. Inaeleza habari ya madhabahu iliyojengwa na Gideoni. Inaeleza habari za madhabahu iliyojengwa na Yoashi baba yake Gideoni. Nimeeleza nikasema katika somo letu la funguo 7. Ufunguo wa kwanza unasema usizike maono yako. Kila mmoja wetu unayo maono, kila mmoja wetu unazo ndoto, kila mmoja wetu unayo mipango. Usikubali wanadamu, usikubali wachawi wakazika maono yako, bali maono yako hakikisha yanasonga mbele. Sema amina kwa jina la Yesu. Wana wa Israeli hawa wametolewa chini Misri kwenye utumwa. Bwana akawaleta Kanaani, anawaambia msiabudu miungu ya Wakanaani wala Waamori. Lakini wana wa Israeli hawakufanya hivyo, wakawa na imani mchanganyiko. Watu wakaanza kuabudu miungu ya Waamori ambayo ni Baali na Ashera, Baali na Ashoreshi. Wakaanza kuitolea sadaka na kujenga vijumba vya mizimu. Hapa tuliposoma tunaona wana wa Israeli kipindi cha miaka 7 walikaa chini ya mkono wa mateso, chini ya mkono wa umaskini, chini ya mkono wa magonjwa, chini ya mkono wa dhiki. Sasa Bwana anawakumbuka, anawajia ili apate kuwatoa. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 2. Biblia inaeleza hapo kwamba mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu. Hapa hautajwi mkono wa Mungu, hapa unatajwa mkono wa watu. Wako watu hapa unateswa na mikono ya watu. Wako watu hapa unateswa na mikono ya wachawi. Wako watu hapa unateswa na mikono ya waganga na mikono ya mizimu. Leo ninataka nikutangazie huko mkono wa Bwana utakwenda kukusaidia pale utakapoamini tu. Sema amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema kwao kuna mkono wa mtu, kwetu kuna mkono wa Bwana. Na jioni ya leo nataka mkono wa Bwana uwe ndio mkono unaokwenda kuinua, uinue ndoa yako, uinue uzao wako, uinue maisha yako ya kiroho na kimwili. Yoyote aliyeshikiliwa, tunauambia mkono wa wachawi bye bye jioni ya leo. Biblia inasema wana wa Israeli wakatwezwa sana, wakahangaika sana, wakahangaishwa sana. Nami jioni ya leo ninafahamu wako watu ambao mnahangaika na mnahangaishwa sana, lakini nataka nikutie moyo. Leo ni siku yako ya kuwashinda waliokushikilia, ya kuwashinda waliokufunga, ya kuwashinda waliokuloga, ya kuwashinda wakutesao. Leo utawashinda kwa mkono wa Bwana. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema wana wa Israeli wakateseka sana. Kila walipolima wakavuna Wamidiani, kila walipofuga wakala Wamidiani, kila walichokifanya hakikuwa kwenye mikono yao, wakaendelea kuteswa. Na jioni ya leo inawezekana mali yako inachukuliwa na watu wengine, unachokilima hakina mafanikio, kumbe unalimia watu wengine. Nataka nikutie moyo, Bwana leo anakwenda kufungua milango na malango yaliyofungwa mbele yako. Iwe ni biashara itafunguliwa, iwe ni huduma itafunguliwa, iwe ni kazi itafunguliwa, kiwe ni cheo kitafunguliwa. Anayeamini aseme amina yenye nguvu. Hapa lazima tuangalie mambo makubwa mawili, Gideoni pamoja na Bwana kumtokea. Jambo la kwanza alilolifanya Gideoni, alijenga madhabahu. Hapa tunaona Gideoni alipoona Bwana amewatokea, anataka kuwaokoa. Jambo la kwanza, Gideoni alikuwa na mashaka.
Akaona yeye ni wa vile vile, yeye ni maskini, yeye si wa kuinuka. Akafikiria kwamba walishamkandamiza hawezi kutoka. Sikiliza mama, niko mahali hapa sio kukandamiza, niko mahali hapa kuyainua maisha yako. Hata kama ulikandamizwa tangu uzaliwe, leo ndiyo siku yako ya kuinuliwa kwako, leo ndiyo siku yako ya kubarikiwa kwako. Historia yako inakwenda kubadilishwa, historia yenu inakwenda kubadilishwa, historia ya familia yako inakwenda kubadilishwa, historia ya biashara yako inakwenda kubadilishwa, historia ya kanisa lako inakwenda kubadilishwa, historia ya kanisa letu inakwenda kubadilishwa, historia ya familia zetu inakwenda kubadilishwa. Gideoni analalama, anasema mimi ni masikini. Potelea mbali na umasikini uliozaliwa nao. Bwana aliye tajiri leo yuko mahali hapa, hataondoa umasikini, hataondoa tabu zako, hataondoa magonjwa yako. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema kitabu cha Mithali sura ya 8 ule mstari wa 17 hadi 21. Bwana anasema nawapenda wale wanipendao, nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Nami natembea katika njia ya haki, katika njia ya wokovu, katika njia ya wokovu, katika njia ya haki, nipate kuwarithisha mali wale wanipendao na kujaza hazina zao. Nami nataka mama uliyeamua kuokoka, Bwana akupe mali, Bwana ajaze hazina zako, hata kama hujawahi kumiliki. Hiyo ni mwezi wa kumiliki kwako, huo ni mwezi wa kutawala kwako, huo ni mwezi wa kupata kwako, huo sio mwezi wa kukosa. Miezi yoyote inawezekana ulikosa, huo ni wakati wako wa kupata. Sikiliza nikueleze, Gideoni alikuwa amekata tamaa, taifa limekata tamaa, Bwana akatuma malaika. Na jioni ya leo yuko malaika mahali hapa, ametumwa mahali hapa kwa ajili yako mama, ametumwa mahali hapa kwa ajili ya ndoa yako, ametumwa mahali hapa kwa ajili ya familia yako, ametumwa mahali hapa kwa ajili ya kanisa lako. Yuko malaika wa Bwana, hatuko peke yetu, ameleta ujumbe. Bwana anasema watake wasitake, lango lako linafunguliwa, wakubali wasikubali, lango lako linafunguliwa. Wazikiri mpaka uchi, lango lako linafunguliwa. Waroge mchana, waroge jioni, mama funguliwa, dada funguliwa, kaka funguliwa. Anayenielewa aseme amina yenye nguvu. Sema amina yenye nguvu, sema amina yenye nguvu. Sio wakati wa kulala, ni wakati wa kuamuka, ni wakati wa kuamuka. Pokea nguvu ya kuinuliwa, pokea nguvu ya kuvuka. Utavuka, nasema utavuka. Yuko mmoja hajanielewa, utavuka hata kama waliokuroga wakafa. Yuko mmoja aliyeshuka mpaka kwa wafu akachukua funguo za mauti na kuzimu, anaitwa Yesu Kristo. Amesema, nalikuwa nimekufa, sasa ni hai milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Hata kama ulizikwa katika mizimu ya ukoo, natangaza kama alivyofufuka, ndoa yake itafufuka, biashara yake itafufuka, kazi yake itafufuka, cheo chako itafufuka, maisha yako yatafufuka, ndoto zako zitafufuka. Sema amina yenye nguvu, sema amina yenye nguvu, sema amina yenye nguvu. Nisikilize mtu wa Mungu, wakati wanamzika Yesu walijua hatafufuka, hata waliokuroga wanajua hautainuka. Sikiliza, wajue wasijue, kitaeleweka leo, kitaeleweka leo, kitaeleweka leo, kitaeleweka leo. Wakati wanajua, nasi tunajua, jioni ya leo ni jioni ya kufufuka, jioni ya leo ni jioni ya kuinuliwa. Kuna watu hawajiamini. Nasema jioni ya leo ni jioni ya kufufuka, nasema jioni ya leo ni jioni ya kuinuliwa. Wakalilinda kaburi, wakasema asitoke. Inawezekana umelindwa, waliweka mizimu, wakaweka makafara, wakaweka matambiko, wakaweka wanavyoweka. Acha waweke, wakati ukifika atashuka malaika, ataviringisha hizo ilizi zao, ataviringisha huo uganga wao, ataviringisha hayo mapepo yao, ataviringisha hayo majini yao. Alipofika akaviringisha lile jiwe, zile ilizi zikakaa pembeni. Mfalme wa wafalme akatoka akimeremeta. Mama meremeta, dada meremeta, kaka meremeta, utameremeta kiuchumi, utameremeta kibiashara, utameremeta kindoa, utameremeta kiafya, utameremeta. Ni wakati.
Wako wa kumeremeta mbele ya madhabahu ya Bwana. Chapa makofi ya heshima, chapa makofi ya heshima, chapa makofi ya heshima, chapa makofi ya heshima. Walikufanya giza, mimi nasema uwe nuru. Walikufanya giza, mimi nasema uwe nuru. Walisema usionekane, sasa tutaonekana. Tutaonekana mjini, tutaonekana shambani, tutaonekana wanakotoka, tutaonekana tunakoingia. Hata kama wataki, mlango umefunguliwa, mlango umefunguliwa, mlango umefunguliwa. Nasema mlango umefunguliwa, nasema mlango umefunguliwa, nasema mlango umefunguliwa, nasema mlango umefunguliwa. Liko lango mbele yako, liko lango la mashariki sasa linafunguliwa, liko lango la magharibi sasa linafunguliwa, liko lango la kaskazini sasa linafunguliwa, liko lango la kusini sasa linafunguliwa. Ukienda mbele kumefunguliwa, ukienda nyuma kumefunguliwa, ukienda kushoto kumefunguliwa. Nenda kwenye elimu unafunguliwa, nenda kwenye maisha unafunguliwa, nenda kwenye biashara unafunguliwa. Oh my God, ningekuwa wewe ningeshangilia, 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 ningeshangilia. Bwana anasema wakulao wameliwa, wakupigao wanapigwa, wameshindana nawe lakini hawatakushinda. Ninaiachilia pumzi ya Mungu iwe juu yako mama. Yule ambaye alikuwa wezi, sasa wewe ni shujaa. Akaambiwa Gideoni, wewe ni shujaa, mama ni shujaa, dada wewe ni shujaa, binti wewe ni shujaa. Maana yako unashinda kabla ya ushindi, maana yako unashinda kabla ya hujashinda. Nami natangaza ushindi asubuhi ya leo. Pokea ushindi juu ya watoto wako, pokea ushindi juu ya ndoa yako. Yoyote aliyezuiwa na wachawi, wachawi wanaanguka, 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 na mizimu yao inaanguka, na uganga wao unaanguka. Anayenielewa aseme amina yenye nguvu ya kueleweka. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Nami nimenguruma asubuhi ya leo, mapito yako yananyoka, mapito yako yananyoka, ndoa yake inanyoka, maisha yako yananyoka. Kile walichokijenga kinyume leo kinabomoka. Impossible is possible. Lisilowezekana leo linawezekana. Nasema lisilowezekana leo linawezekana. Nataka niongee na wewe, lisilowezekana linawezekana. Wako watu kawaida yenu ni kujikunyata kama Gideoni. Huu sio wakati wa kujikunyata. Bwana anakuambia mwanangu, ulikamatwa miaka 7 na hao Wamidiani. Sasa ni wakati wa Bwana akamate maisha yako, akamate ndoa yako, akamate uzao wako, akamate kazi yako. Hautakamatwa na waganga, hautakamatwa na wachawi, hautakamatwa na mizimu, hautakamatwa na kaburi. Chochote kilichokukamata leo na mimi nakikamata kwa jina la Yesu. Kama kupigwa, shetani sasa anapokea za uso kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia wale waliowakamata, achia kwa jina la Yesu, achia. Tumepewa jina lenye nguvu, jina lipitalo majina yote, jina lipitalo majina ya waganga, jina lipitalo majina ya mizimu, linaitwa jina la Yesu. Hata kama ulikamatwa na simba, simba anapigwa leo. Hata kama ulikamatwa na majoka, majoka anapigwa leo. Hata kama ulikamatwa na waliokufa, leo wanakutapika. Bwana mabwana yuko mahali hapa, anaitwa mfalme wa wafalme, anaitwa Bwana mabwana. Inua mikono yako, mshangilie Bwana wa majeshi. Biblia inasema mkono, nami leo nataka huo mkono uliokamata fedha yako, uliokamata ndoa yako, uliokamata uzao wako. Ninaiona mikono kadha wa kadha, tena mingine ni mikono ya watu waliokufa. Walishakamata maisha yako, walishakamata watoto wako, Walishakamata uchumi wako, nami naikamata hilo mikono, ninaikatilia mbali kwa jina la Yesu. Naikatilia mbali kwa jina la Yesu. Nasema naikatilia mbali kwa jina la Yesu. Nasema naikatilia mbali kwa jina la Yesu. Yuko binti mmoja alikamatwa na mkono wa bibi yake, akamwambia hautaolewa. Leo kwa mkono wa Bwana pokea ndoa yako sasa. Nasema kwa mkono wa Bwana pokea ndoa yako sasa. Yuko mtu, kuna mkono umekamata kazi yako. Ulitakiwa uwe na cheo, lakini cheo chako kikamatwa. Leo natangaza aliyekamata cheo chako, ule mkono wake sasa unakatiliwa mbali. Anaachia cheo chako, anaachia kazi yako, anaachia nafasi yako. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Wamekwendea kwenye madhabahu za waganga, leo tuko kwenye madhabahu ya Mungu. Lazima kieleweke, lazima kieleweke. Nasema lazima kieleweke. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Ukitaka kujenga madhabahu yako, mambo ya msingi uyaangalie. Jambo la kwanza, bomoa kwanza madhabahu ya miungu isiwepo tena katika familia yako. Kila mmoja hapa una ulikotokea, kwenye koo zetu, kwenye familia zetu tulikozaliwa, baba zetu na bibi zetu waliabudu katika miti, katika mapango, katika milima. Sasa umeamua kuokoka ili maisha yako yafunguliwe. Jambo la kwanza, bomoa, bomoa, bomoa madhabahu za miungu ya baba zako, ya mama zako, ya bibi zako, isiwe katikati yako. Amina, amina. Ninaposema madhabahu, maana yake usiendelee kutoa sadaka zako, usiendelee kuiendea madhabahu ya baba zako na bibi zako, ukajishikamanisha na kujiungamanisha kwa njia ya ibada, ukipeleka sadaka kwao. Kwa Kristo wasiojali Ukristo wao, ikifika saa ya kutambika naye anatambika, ikifika saa ya ngoma za midumange naye anacheza, lakini kabatizwa. Sasa inaongea na yeye anayejielewa, usiende tena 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 kwenye madhabahu hizo. Kitabu cha Waamuzi 6:25. Biblia inasema ikawa usiku huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe, kaangushe, kabomoe madhabahu za miungu. Makabila yetu haya tuliyozaliwa, kila mtu anafahamu tuna mizimu. Sasa kwa sababu tumemwamini Yesu, hatupaswi kwenda kwenye mizimu tena. Nataka uitikie amina kama ulivyokuwa unaitikia mwanzo. Kwa jambo la pili, kama unataka kufunguliwa, mjengee Mungu aliye hai madhabahu kwa lengo la kurejesha uwepo wa Mungu katikati yako. Waamuzi 6:26 anasema, mkamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii. Maana yake zamani ulikuwa unaabudu kwenye mwamba, ulikuwa unaabudu kwenye mibuyu, ulikuwa unaabudu kwenye milima. Sasa wakati umefika, haupaswi kwenda kwenye milima, unakwenda kumjengea Bwana madhabahu mahali pako pa kufanya ibada. Namba 3, kama unataka kuinuliwa, unataka kufunguliwa, umtolee Mungu aliye hai sadaka katika madhabahu yake takatifu. Wako watu wanatoa sadaka kila mahali, na Bwana anasema usitoe sadaka zako popote upaonapo.
bali mahali ambako Bwana amepachagua akalishe jina lake. Kama umechagua mahali hapa ni mahali pa ibada, mahali hapa ndipo unapotakiwa kutoa sadaka zako, kutoa zaka zako, kutoa malimbuko yako, kutoa nadhiri zako, si mahali pengine upaonapo. Kwa ni vizuri pia ukazingatia, sio kila madhabahu inatoa baraka. Ziko madhabahu nyingine zinafunga watu. Lakini wewe unapojenga madhabahu utamtolea Bwana sadaka zako kwenye madhabahu yake, sawasawa na Malaki sura ya 3 mstari wa 10 hadi wa 12. Bwana anasema leteni zaka. Maana yake kuna mahali ulikuwepo, sasa unaleta. Kutoka nyumbani kwako unaleta, kutoka kwenye biashara yako unaleta, kutoka kwenye shamba lako unaleta, kutoka ofisini kwako unaleta. Ukileta mahali hapa, Bwana atabariki kazi zako za mikono na Bwana atakuinua wewe na uzao wako, atakufungulia milango na malango ya baraka. Ndio maana Biblia inasema kujenga madhabahu ni kwa muhimu sana kwa ajili ya familia zetu. Baada ya kujitenga na madhabahu za ukoo, madhabahu za kimila, madhabahu za miungu, ni lazima tumwendee Mungu peke yake. Lazima kutambua baada ya kuokolewa, sharti tumjengee Kristo Yesu madhabahu ambako wewe na uzao wako pamoja na kazi zako za mikono zitakutana na Mungu wako. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, utamuona Kaini na Abeli walikwenda kukutana na Mungu kwenye madhabahu. Walibeba mazao yao, walibeba sadaka zao, wakapeleka madhabahuni pa Bwana kwa lengo la kukutana na Mungu. Na wewe zingatia mambo haya makubwa matatu. Jambo la kwanza, bomoa hizo madhabahu. Jambo la pili, mjengee Mungu madhabahu. Jambo la tatu, mtolee Mungu aliye hai sadaka katika madhabahu yake takatifu. Madhabahuni pa Bwana ndiyo mahali pa ibada zenye kusemezana na Mungu. Mungu alimwambia Sulemani alipokuwa amesimama katika madhabahu yake takatifu. Unaweza ukasoma pale Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 7 mstari wa 12 hadi wa 16. Bwana akamtokea Sulemani usiku akamwambia, nimesikia uliyoyaomba, na mahali hapa nimepachagua kuwa nyumba ya zabibu, nikizifunga mbingu isiwe na mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, nikiwapelekea watu wangu tauni. Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa, ili kwamba jina langu lipate kuweko huko milele. Yatakuwepo na macho yangu na moyo wangu daima. Kwa madhabahuni pa Bwana ndipo tunapopaswa kupeleka shida zetu na mahitaji yetu yapate kujulikana mbele za Mungu. Hivyo ni vema kutambua ufunguo huu jinsi unavyofungua sawasawa na neno la Mungu. Kama washirikina wanasafiri kuendea madhabahu mbalimbali, yaani vilingi vya uchawi, na waamini hali kadhalika wanapaswa kumwendea Bwana Mungu wao kwenye madhabahu yao. Je, si bora sisi ambao tunamwabudu Mungu kwa nguvu, Mungu mwenye nguvu na mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana? Tatizo kubwa la Wakristo, nimeandika, ni kutokujali na kutambua umuhimu wa kwenda madhabahuni pa Bwana, kupeleka maombi yao na dua zao. Matokeo yake wengi wao wamefungwa kinyume na madhabahu za miungu. Ndio maana maandiko yanasema hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wao wameinama na kuanguka, bali sisi tunasimama na kusonga mbele. Zingatia kweli hii.
Katika koo zetu tulikozaliwa kuna madhabahu za miungu ambazo kila mwezi au kila mwaka wanaukoo hufanya ibada pale na kutoa sadaka. Maeneo hayo hutunzwa sana na kuheshimiwa. Baada ya kuokolewa, sasa hatupaswi tena kuziendea hizo madhabahu, bali tunapaswa kumjengea Mungu madhabahu, maana yeye ndiye astahilie kuabudiwa. Maandiko matakatifu yanasema, Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba njia ya kupaingia patakatifu pa Bwana ilikuwa bado haijafunguliwa. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 9 mstari wa 8 hadi wa 28. Bwana asifiwe. Kwa Kristo Yesu anafanyika madhabahu, anafanyika madhabahu kwa ajili yetu. Biblia inaeleza waziwazi, Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mwana aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali apate kuwa na uzima wa milele. Maana yake wale ambao tumeokolewa, hatuna Mungu mwingine wa kumkimbilia wala madhabahu nyingine ya kuiendea isipokuwa madhabahu iliyofanywa na Mungu mwenyewe kupitia Yesu Kristo. Hivyo ni vema ukazingatia kwamba kama kuna mikono ilikushika, kama kuna mambo yalikufunga, Bwana anataka ufunguliwe, kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe amefanyika sadaka ya ukombozi ili akomboe maisha yako. Kwenye madhabahu yake iko damu yake inanena mema. Biblia inaeleza waziwazi, hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, wako watu wanataja mizimu. Hata sasa wako waomba mizimu, hata sasa wako wanaotambika. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye yeye anatulinda tutokapo, anatulinda tuingiapo. Na jioni ya leo akulinde mama, akulinde dada, ayalinde maisha yako. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Wakati wana wa Israeli wameokolewa, utasoma kitabu cha Hesabu sura 22, sura 23, sura 24, sura 25 Hesabu. Watu hawa wanasafiri, wanaimba, wanashangilia. Mbele yao ikainuliwa madhabahu, madhabahu ya kiganga, madhabahu ya kichawi. Lengo lao ni kuwafunga, lengo lake ni kuwazofisha. Lakini maandiko matakatifu yanaeleza wakati Balaki na Balaamu wamenia pamoja kuwafunga wana wa Israeli, Biblia inasema Bwana aliingilia kati. Bwana aliingilia kati. Nasema Bwana aliingilia kati. Wakati wanajenga madhabahu kuwaroga wana wa Israeli, Bwana aliingilia kati. Mfalme Balaki anamkodi Balaamu haja waroge wana wa Israeli. Balaamu anamwambia nenda kajenge madhabahu. Ziko madhabahu ambazo watu wanazijenga kwa ajili ya kuroga. Ndiyo maana kuna watu mlipotoka vijijini kwenu mlipewa vitu vya kuvaavaa ili viwapate kuwalinda. Lakini sasa wakati umefika, hatutavaa vitu vya kiganga, hatutavaa hizo irizi, tunamvaa Bwana mabwana aitwaye Yesu Kristo. Yeye ni mlinzi tosha. Sema amina kwa jina la Yesu. Mama, baba Mkristo, hupaswi sasa kutembea na vibuyu, hupaswi sasa kutembea na vitambaa, hupaswi sasa kutembea na chumvi, hupaswi sasa kutembea na irizi wa yoyote. Tembea na Yesu, kwa jina lake litakulinda, kwa jina lake utapokea uzima. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Ukisoma ile Yohana sura ya 17, Yesu anasema, Bwana, kwa jina lako ulilonipa niliwalinda hawa. Hakuna Mkristo anayeweza kulindwa na kitambaa. Narudia tena, hakuna Mkristo anayelindwa na kitambaa, wala anayelindwa na maji, wala anayelindwa na mafuta, wala bangili ya nabii na mtume. Yesu anasema, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa.
Kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa. Kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Mstari wa 12 anasema, nilipokuwa pamoja nao mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmoja wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Sema amina kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, mshangilie Bwana kwa makofi kabisa. Mahali hapa Yesu anaomba, anamwambia Mungu, sasa naondoka ulimwenguni. Hapa maombi ya Yesu, Yohana 17, anaomba, anasema, Baba, naondoka ulimwenguni, lakini hawa ambao wanaamini, naomba uwalinde kwa jina lako, jina lile ulilonipa. Mama Mkristo, baba Mkristo, kijana Mkristo, usidanganyike na mbwembwe za wahubiri. Wanaweza wakaja na maji, wakaja na vitambaa, wakaja na mafuta, wakakwambia vinalinda. Mimi nakataa, kitambaa hakilindi, mafuta hayalindi, chumvi hailindi. Yesu analinda kwa jina lake. Haya ni maneno ya Yesu, sio maneno ya mwanadamu. Lakini leo tuna watu dhaifu ambao hawajishughulishi na Mungu, wanakwata wao, kazi yao ni bendera fuata upepo. Yakija maji wamo, ikija ubuyu wamo, ikija expert wamo, mpaka wengine mnanyoshwa jiki. Shauri yenu. Lazima uitetee imani yako na uijue. Yesu hajatuachia maji, hajatuachia mafuta, hajatuachia sabuni. Aliwaambia wanafunzi wake, Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8, anasema msiondoke Yerusalemu mpaka mtakapopokea nguvu zitokazo juu. Mtapokea nguvu akisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu. Kanisa haliwezi kutembea kwa petroli wala kwa dizeli wala kwa mzeituni wala kwa chumvi wala kwa sukari. Kanisa linatembea kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Viko vimadhabahu vidogo vidogo vinajengwa na mitume na manabii. Kazi yao kuuza mafuta, kazi yao kuuza vitambaa, kazi yao kugawa chumvi. Sasa natangaza, wewe mama uliyeokoka, Mathayo 5:13 inasema wewe ni chumvi ya ulimwengu. Wewe sio chumvi ya Uvinza. Soma Mathayo 5:13. Leo ni siku ya kubomoa madhabahu. Ninabomoa vitambaa, ninabomoa mafuta, ninabomoa maji, ninabomoa sukari. Naliinua jina la Yesu Kristo, ndilo litakalotuponya, ndilo litakalotulinda. Hatutalindwa na maji. Maji yanaweza kumwagika, mafuta yanaweza kuisha, lakini hiyo kasiyeisha anaitwa Yesu Kristo, anaitwa Yesu Kristo. Kamata huyo mama, kamata huyo dada, kamata huyo. Lakini leo Wakristo wameondolewa kwenye reli. Wengi wanafikiria wanaenda, kumbe wanazunguka tu. Biblia inasema wewe ni chumvi ya ulimwengu. Upaswi tena na wewe kufanywa si lolote si chochote. Paka kwenye handbag umebeba chumvi, paka kwenye handbag una chumvi, mara kombora, mara skadi. Hapa nataka nikwambie jina la Yesu likitajwa ni zaidi ya skadi, likitajwa ni zaidi ya skadi, likitajwa ni zaidi ya skadi, likitajwa ni zaidi ya kombora. Pokea Yesu awe jina lako. Yesu anasema, Baba, nilipokuwa ulimwenguni niliwalinda hawa, nililinda biashara zao, nililinda ndoa zao kwa jina langu. Leo nani kakuroga kwamba Katunzi anaweza kulinda? Pako unasimama mbele ya madhabahu unajiungamanisha na mafuta na mafuta yaliyoko juu ya mtumishi wa Bwana Katunzi nikifa. Leo mwabudu asiyekufa, Yesu Kristo aliyeshinda kifo, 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 kifo na mauti. Yeye peke yake ndiye jiwe kuu la pembeni, walilokataa waashi, walilokataa wachawi, walilokataa waganga, ni jina la Yesu pekee. Ole Wako wewe naye cheza na vitambaa hivyo, kufa utakufa tu. Matendo ya Mitume 17:29. Bwana anasema kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, tu wazao wa Mungu, haitupasi kuzani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu, fedha, chumvi, vitambaa, mafuta, sukari, fimbo, tope, lungu. Utaniambia mchungaji, mbona nilipowekewa kitambaa nilipona? Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa kwanza hadi wa 13. Utaniuliza mchungaji, nilipomwagiwa maji nilipona? Jibu liko Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa kwanza hadi wa 13. Biblia inasema, nisikilize, akizuka nabii, kuzuka, au muotaji wa ndoto akakutolea ishara, receive, ukareceive, touch, ukatachika, power, ukadondoka chini. Bwana anasema huyu atakapokuambia njoo tumwabudu Mungu mwingine usiyemjua, kataa. Biblia inasema Bwana yuwa wajaribu aone nyinyi wapenda miujiza kama mnampenda Bwana kwa moyo wenu. Mathayo 24:24. Biblia inasema kwa maana watatokea hawajatokea, wametokea. Ulikuwa unatakaje wewe? Yesu anasema kwa maana watatokea. Huwezi kuwazuia wewe, watatokea. Anasema hao watu gani hao? Makristo, sio Mkristo, ni wengi. Makristo wa uongo na manabii wa uongo watatoa ishara kubwa na maajabu, nao watatoa ishara kubwa na maajabu ili wapate kuwapoteza yamkini hata walio wateule. Niliwahi kumuona nabii mmoja anaombea mtu mlevi kwa kumnywesha pombe, wakati Biblia inasema usiguse wala usi. Yeye anasema ana mafunuo kutumia pombe kuombea mlevi aache pombe. Unauliza, is it true? God can heal by any means? Nje ya neno? No. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa tunapoongelea kujenga madhabahu, sina maana ya kwamba ukachonge mwamba. Nina maana ya kwamba ndani ya moyo wako, namba moja, mpe Mungu nafasi. Usiruhusu machafu na vitu vibaya ukaanza kuviabudu. Kwa Bwana anasema hawa watakapotokea, watakapokuambia njoo tuabudu Mungu mwingine, we kataa. Na jioni ya leo nataka ukatae. Kataa mizimu yao, kataa majini yao, kataa vitambaa vyao, kataa sabuni zao, kataa mafuta yao. Beba jina la Yesu, ni jina lipitalo majina yote. Mwisho, nenda Yohana 14. Yohana 14 mstari wa 13 na wa 14.
Biblia inasema nanyi mkiomba neno lolote, mkiomba neno lolote kwa jina langu, sio la Katunzi, kwa jina langu, sio la mtume, kwa jina langu, sio la nabii wako, kwa jina langu, Yesu anasema hilo nitalifanya ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba lolote kwa jina langu nitafanya. Hilo andiko pale kwenye ukuta pale, huwa naweka msome pale hapo kwenye ukuta hapo, andiko la kwanza, la pili, la tatu. Lakini leo unaweza ukajikuta umefungwa. Na hapa leo tutakwenda kuomba. Wako watu mliofungwa kupitia majina, lakini jina la Yesu litakufungua. Jina la Yesu litakufungua. Biblia inasema mkono wa Midiani. Midiani ni jina, Baali ni jina, Ashera ni jina. Bwana akamwambia nenda kabomoe. Na leo tunakwenda kuyabomoa majina. Majina yaliyoshikilia ndoa, majina yaliyoshikilia watoto, majina yaliyoshikilia maisha yetu. Kama tunataka kufunguliwa, lazima hizo madhabahu tuzipige kwa damu ya mwana-kondoo. Ninapohitimisha, wakati Balaamu anaroga, alijenga madhabahu, ile madhabahu yake haikufua dafu. Mwisho, Kumbukumbu la Torati 23, wainua mikono. Bwana aliyegeuza yale maneno, mstari wa kwanza ule mpaka wa 6. Bwana aligeuza yale maneno, yale maneno ya kiganga, yale maneno ya kichawi yasifanye kazi juu ya watu wa Mungu. Inua mikono yako juu, sema, ee Bwana Yesu, sasa nasimama mbele zako, nami nabomoa kila madhabahu iliyonifunga, madhabahu ya kichawi, madhabahu ya kipepo. Bwana Yesu, uiondoe. Naja kwako, ee Bwana Yesu, unifungue. We madhabahu uliyefunga maisha yangu, kazi yangu, ndoa yangu, leo nakubomoa. Madhabahu ya ukoo, madhabahu ya kiganga, madhabahu ya kipepo, leo naiondoa. Nami nakataa, nami nakataa miungu ya mababu na mabibi. Leo hii nasimama kwako Bwana Yesu, kila madhabahu iliyonifunga naifungua. Nami nakataa mikono ya wachawi, mikono ya waganga, mikono iliyokamata ndoa yangu, kazi yangu, saa hii iachie. Achia sasa kwa jina lako Yesu. Ninasimama katika agano la damu yako iliyomwagika pale msalabani. Ninabomoa madhabahu za miungu kwa damu yako, damu ya agano, damu yako Yesu inikomboe. Inua mikono yako, sema, ee Yesu, nitakase sasa, nisafishe sasa, nami napiga kila mkono wa kichawi. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Ee Bwana, jioni ya leo naomba niinue. Inua mikono yako juu tu. Yuko mtu aliyefungwa katika madhabahu, wamefunga maisha yake, wakafunga kazi zake, na aliyekufunga kafa. Mwache aje.
Achana na watoto wangu wewe. Ambia uache. Huyu sasa tunamuondoa kanisani. Hapa tunamuondoa kabisa hapa kanisani. Hapa tushasema anaondoka. Hapa kanisani anaondoka. Hapa tunampoteza.
Inua mikono yako, aondoke hapa na hapa, ndiye ameshakamatwa, atabaki mahali hapa kwa jina la Yesu. Yuko mwingine?
Huyo ataondoka.
Huwezi kusoma wala hautaolewa wala hautaendelea kwenye maisha. Wanataka uwe mganga. Inua mikono yako juu. Napasua kibuyu pale Moshi, napasua kibuyu. Waliweka majina yenu ndani ya vibuyu. Ninaita madhabahu, madhabahu ya bibi yako. Inua mikono yako. Ninakiona kifo. Hiyo ni madhabahu inakula damu kila mwaka, inakula damu kila mwaka. Sasa unachomoka, hiyo madhabahu inakuacha. Hautaliwa mama, hautaliwa dada, hautaliwa kaka, hautaliwa juu ya madhabahu, hautaliwa sasa. Inua mikono yako, we madhabahu ya kifo, we madhabahu ya kifo, unapigwa sasa, unapigwa sasa. Kanisa, inua mikono. Nashindana madhabahu, malango ya kuzimu, malango ya kizimu, kila ukibeba mimba watoto wanakufa. Hiyo ni madhabahu inakula watoto wako. Hiyo ni madhabahu inakula mimba zako. Hiyo ni madhabahu inakula familia yako. Kila mmoja ukiwa umeinua mikono, anza kubomoa, bomoa hizo madhabahu, piga hizo madhabahu, madhabahu za ukoo wako, piga madhabahu sasa. Geuza maneno waliotamka juu yako, geuza maneno waliotamka juu ya watoto wako, geuza maneno ya wachawi na waganga yanapigwa sasa. Piga sasa vibuyu vyao, bomoa sasa.
Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.